Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya Alhidaayah, katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya kujitibu kupitia vyakula, leo tutaangalia faida ya vitunguu. Kitunguu tunachokusudia hapa ni kitunguu maji, sio kitunguu thaumu. Tutaelezea faida ya kitunguu thaumu. Kitunguu maji faida yake sio kupikia mchuzi tu na basi, bali kitunguu maji kina faida nyingi sana. Tunapokea kutoka kwa Al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salatu wasalam, anatuambia idha dakhaltum ardha fakulu min basaliha fa innahu yudhhibu ankum wabaaha, mutakapoingia katika ardhi ngeni, ugenini, nchi ambayo hamujaizoea, nchi ambayo si ya kwenu, basi jaribuni kwanza kutumia vitunguu vya ile nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu endapo mtatumia vitunguu vya ile nchi, vinapelekea wewe kutopatwa na virusi na maradhi mbalimbali ambayo yanapatikana katika ile nchi. Mfano leo binadamu unatoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine. Ukifika katika ile nchi, kwa sababu ya kubadilisha hewa, unapata maradhi, unaumwa, ima mafua au mwili kudhoofika. Na watu wanajaribu sana siku hizi kutumia chanjo ili unapofika katika sehemu ambayo hewa ni tofauti na hewa ambayo umeizoea, unapofika katika sehemu ile, ile hewa isikudhuru. Lakini watu wameshikamana na hizi chanjo, mashindano, madawa. Lakini kumbe kuna dawa ambayo ni simple, ni rahisi sana, kwa kiasi ambacho tukitumia hizi dawa basi ni bora zaidi kuliko kutumia yale mashindano, kuchomwa na kutumia vidonge. Maimamu au ahadithi zinasema utumie tu vitunguu maji. Unapofika katika sehemu, jaribu kutumia vitunguu maji, kwa sababu kile kitunguu maji kinakukinga wewe na virusi mbalimbali ambavyo vinapatikana katika ile sehemu ambayo unayokwenda au katika nchi ngeni, na hutohitaji tena kutumia chanjo au kutumia shindano au kutumia madawa. Kwa hiyo tujaribu kutumia vyakula, tujitibu kupitia vyakula na tupunguze kujitibu kupitia madawa haya ambayo yamekuja siku hizi, madawa ambayo ukitumia baada ya muda yanadhuru, yanaleta madhara katika mwili wako. Na tujitahidini kutumia vitu vya asili ambavyo tukila badala ya kuleta madhara huleta faida katika mwili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.